Kifungo. Ah, wewe tumekaa ndani kule na moja ona hichi kifungo alafu bibi.
Mimi sijakiona kusema.
Mambo vipi lakini?
Eh? Umefikia hatua hii?
Ipi?
Maajabu. Wewe tena kulala na videm ndani siku hizi. Unaingiza unatoa mwenyewe. Ah.
Sawa.
Sawa.
Poa.
Haya baba wewe. Kwa siku hizi kazi yako ndio hii. Ingiza toa, ingiza toa. Kazi wewe kujaza mimba tu. Kulea familia yako.
Wewe naona sasa hivi ushachoka kuishi na mimi. Hilo nakueleza kabisa. Kabisa nakwambia kweli. Mimi niko serious kweli, sitaki kabisa mambo ya kipuzi puzi. Kwa sababu kila wakati wewe unanifuatilia. Kila wakati unanifuatilia kwa sababu gani?
Kwa hiyo hutaki nikufuatilie, si ndio?
Aisho sio hivyo. Hata nikiwa katika shughuli zangu, kwa sababu wale mimi ni wateja wangu wale.
Huyu ni mteja wako alotoka hapa, ni mteja wako. Mteja wako gani mnashikana shikana?
Mteja wangu. Ah, kushikana sasa unataka tuogopane? Yule mimi adui yangu yule.
Ha?
Kwa nini?
Maajabu. Ah, mimi sasa sikiliza, mimi haya yanihusu.
Sipendi hiyo tabia kama hiyo.
Ingiza toa ufanye nini utajua mwenyewe. Ninachotaka mimi, nataka matumizi upo. Tangia jana kule nyumbani sisi tumelala njaa.
Sasa sikiliza. Sawa ni mama watoto unayesema uko sahihi. Sasa cha msingi ninachokueleza. Nakwambia kitu cha ukweli. Njoo jioni.
Eh?
Njoo jioni.
Wewe si umesema ni mteja alotoka hapa?
Sasa mteja kashanipa hela, kwani kila anapokuwepo mteja basi muda huo anatoa hela? Wewe
Kwa maana muhudumiane leo, kesho ndo mpe hela, akupe hela.
ataleta hela yeye.
Ngoja nikwambie, hapa mimi siondoki. Kama ulikuwa ulijui, naomba unipe hela matumizi.
Kwa nini? Sasa wewe
Siwezi mimi nikaa na njaa, wewe kazi yako kuingiza mademu tu. Hivi baba una nini? Mbona una shida wewe?
kutokana na mdomo wako mimi nitakuacha wewe.
Hapo ndo ulipokosea. Hapo ndo ulipokosea. Yaani hebu angalia huu mzigo wako huko nyuma, umeona? Umeuona eh? Umeuona mzigo? Yaani unijaze mimba, unizalishe watoto, alafu eti uniambie leo nitakuacha. Mimi siachiki, upo?
Sasa nakwambia hivi.
Huwezi kuniacha.
Sikiliza mama.
Huwezi kuniacha hata kidogo.
Kama kweli unataka kunielewa, kama mimi ni baba watoto wako, nenda njoo jioni. Na ukirudia tena matatizo yako maneno maneno haya kila siku sio na nini, mimi kweli nakuacha kweli. Kabisa. Nakwambia.
Sasa naomba unisikize kwa makini, sawa? Jioni ninapokuja hapa sitaki Kiswahili.
Kwani wewe unanidai?
Sitaki Kiswahili.
Kwani wewe unanidai mimi?
Sio nakudai, mtoto anakaa na njaa. Ha? We vipi?
Basi nenda bwana.
Sasa yaani kwa taarifa yako ninaporudi jioni sitaki oh sijui nini sijui nini, muangalie.
Nimekwambia nenda bwana. Mimi sitaki matatizo ya kuongea ongea sana kila wakati nini bwana.
Hao ni hata haya mzee huyu.
Mimi sipendi bwana mambo kama hayo. Sio kama watoto bwana. Mimi sitaki.